Naam, karibu tena mpenzi mtazamaji, na leo hii tunaangazia kidoda sugu cha ndugu yetu ambaye yuko kule Marekani. Tulipokea habari ama taarifa kwamba ameweza kushikwa kuhusiana na kitendo ambacho kinaaminika kwamba aliweza kujihusisha kimapenzi na mtu ambaye hayuko vizuri kiafya. Kwa hiyo leo hii tupo na mtumishi pia tuelezee yeye anashughulikia ama anaongea yepi kuhusiana na hayo, manake kuna wale ambao wanasema ni vita, ni mambo ni mengi. Hebu tusikie mtumishi Bishop Yohana ana yepi ya kuzungumza. Karibu sana Pastor.
Asante sana wa nini wa nasema ni waandishi wa vyombo ama ni waandishi wa habari mlioko mahali hapa siku ya leo, ninawakaribisha sana kwa sababu ya kunitembelea mahali hapa, na leo mimi nitaongea na yale ambayo Mungu ameweka moyoni mwangu niweze kuongea, maana mimi kama mtumishi wa Mungu sipasi kusupport kile kitu ambacho sijui, na mambo ambayo yanayohusikana na ndugu yetu Abednego Katue. Nafikiria kwamba kama mimi mwenyewe sina ushahidi kwamba alitenda ama hakutenda. Kwa hivyo mimi naongea kile ambacho Mungu ameweka moyoni mwangu kumhusu yeye mwenyewe, kwa sababu mimi kuna watu wengi sana wananipigia simu kutoka sehemu mbali, kutoka Ujerumani, kutoka sehemu za France, kutoka Italy, hata wengine wako Italy, wengine wako Spain, wengine wako Britain, Canada. Wengi wananipigia simu, na mtu ananipigia simu tu, jambo la kwanza anapofunguka kuongea hivi, mambo mengi Mungu ananenea kumhusu na anamwambia kile kinachotendeka katika maisha yake. Hata wengine wananiambianga, mchungaji, umejua namna gani kinachoendelea katika maisha yangu? Kwa hiyo mimi naongea kile ambacho Mungu ameweka ndani ya moyo wangu kuhusu mtu anaitwa Abednego Katue. Huenda ikawa labda yale ambayo amefanya, wale kuna watu wanasema ni kweli, wengine wanasema si kweli, lakini leo sasa nataka tuangazie who is Abednego Katue spiritually. Sasa tunaangazia mambo ambayo yanahusiana na spiritually. Jambo la kwanza tunajua kwamba Abednego ni mtu ambaye ameinuka na ni mtu ambaye nyota yake imeng'aa sana. Na tunapoongelea habari ya nyota kung'aa, nyota inapong'aa ndio watu wengi wanakujua. Nyota inapong'aa ndio maadui wengi wanakusanyika. Nyota inapong'aa ndio marafiki wengi, labda unapata marafiki wengi wanakuwa wengi na maadui pia wanakuwa wengi. Nazungumzia habari ya Abednego Katue wakati ambapo alikuwa hajajulikana, wakati nyota yake ilikuwa bado haijang'aa. Alipokuwa tu mtu wa kawaida, hakuna mtu alikuwa anashughulika na yeye, hakuna mtu ambaye hata alikuwa anashughulika na maisha yake, hata angefanya nini, hata kama ingekuwa ni kuku angeshika repu, hakuna mtu mwenye angezungumza juu yake kwa sababu alikuwa nothing. Lakini wakati nyota imeinuka, nataka labda watu wanisikize vizuri, na unaponisikiza vizuri pia ufungue macho ya roho, namaanisha nini? Wakati ambapo sasa nyota yake imeinuka, mimi naelewa sehemu ambayo Abednego ametoka hakukosi wachawi, hakukosi waganga, na labda baadhi ya wale walisaidia ni wale ambao ni grupu ya wachawi ama ni wa watoto wa wachawi ama ni familia zile za wachawi eh? Na unakuta katika zile familia amesaidia hao hao tu ndio wanatumika mm? Kile ambacho amewasaidia nacho unakuta ndio wanachukua wanapeleka kwa waganga mm? Wanaenda wanayo wanaenda wanainua madhabahu yao kinyume na Abednego Katue, kwa sababu nao this is inaitwa a spiritual warfare, kwa sababu sidhani kwamba unaweza inuka tu kufika mahali wewe sifa zako zimekuwa nzuri, mambo yako yamekuwa mazuri, kila mtu amekuaminika, na kwa mara tu inasemekana kwamba kuna kitu kimetokea kwako na kinavunja moyo sana, kwamba watu wanaanza kuwa na tashwishi na wewe eh? Kitu ambacho kwamba huyu mtu unapomwangalia kwamba ni mtu ambaye kabisa ukimwangalia hawezi fanya kitu fulani, lakini imetokea kwamba watu wanasema amefanya ama inasemekana amefanya kile kitu. So hapo lazima muangalie na macho ya kiroho, si kawaida tu, kwa sababu wakati madhabahu ya kichawi inaanza kupigana na wewe, kuna mambo mengine katika maisha yako yanatokea, hata ukiuliza yalitokea, unashindwa yalitokea vipi? Hmm? Lakini nakuta kwamba sasa ni kile kinachopigwa ni ile nyota yako imeanza kung'aa. Kile kinachopigwa ni ule msaada unaanza kutoka kwa watu.
Kwamba wanataka kuona umeisha, wanataka kuona wewe umekuwa zero, wanataka kuona wewe nothing, wanataka kuona jina lako likisikika mahali. So elewa kwamba pia kuna madhabahu, na mimi naamini madhabahu ya mahali ambapo ametoka. Naamini kuna madhabahu ambayo haitaki kusikia jina la Abedinecho Katue linatajwa mahali. So kitu kinachopigana na Abednego, I believe 100%, na nazungumza kama mtume, ninaamini ni madhabahu ambayo ilipandwa, ni madhabahu ambayo ameinuliwa, na ni madhabahu ya kwao ambayo yanapigana na yeye. Na nafikiria kama ni mtu, unajua sasa, jambo la kwanza, kuna watu ambao wanapoinuliwa na Mungu, hata ukijaribu kumpatia ushauri anakuona kama wewe ni mtu ambaye uko chini, huwezi mpatia ushauri wowote. Lakini I believe kama Mungu atatukutanisha siku moja na huyu ndugu Katue, nimpatie ushauri, I believe kinachopigana na yeye atakielewa ni kitu gani kinachopigana na yeye, na atakapoelewa na kitu ni kitu gani kinachopigana na yeye atakuwa huru. Watu wengi wanateseka kwa sababu hawaelewi ni nini kinapigana nao. Kuna na mimi nasema kwamba watu wengi wamekuwa wananipigia simu wakiniuliza pastor, mwingine anaitwa mtume, wengine wananiita askofu, lakini mimi nasema kwamba licha ya hayo majina yote, nasema Mungu atazidi kuitwa Mungu, hata ukiniita brother mimi sina shida. Lakini kile kinachojalisha kwamba ni upate msaada ambao Mungu anataka. Wengi wamekuwa wakinipigia wakiwa wanateseka. Kuna dada ambaye amekuwa akifanya kazi ya usista miaka mingi, na tangu aingie tu katika kazi ya usista hiyo, magonjwa yakawa yanampata kila wakati, kila wakati. Wakati tu anapostiwa mahali kila wakati, kila wakati. Aliponipigia simu na nikamwambia kile Mungu alichoniambia nimwambie, na yeye akasema kwa sababu ni Mungu amenituma kwako, vile nilivyomwambia alitii, na alivyotii hali yake ilibadilika, magonjwa yote alifika mwisho. Sasa anaishi kwa amani, anaishi kwa ushindi. So mimi nasema si about the title. Kuna watu wamenipigia simu na wengine wananiambia wako na mataito makubwa ya ma reverend, ma nini, ma archbishop, lakini wanasema it is not about title, it is only about God. Lakini napoomba Mungu anatenda, Mungu haangalii title. Kwa hivyo anasema kwamba ndugu Katue mahali anapo ni ambapo yuko, labda hii habari inaweza kumfikia kwamba kinachopigana na yeye ni madhabahu. Kinachopigana na yeye ni madhabahu ambayo inataka kumwangusha. Lakini mimi naamini ya kwamba neno hili litamfikia yeye, na litakapomfikia yeye na afunguke macho ya kiroho, ninaamini kwamba Mungu atamsaidia na Mungu atarejesha chochote ambacho shetani anataka kuchukua kwake, chochote ambacho waganga wameplani kinyume na yeye. Ninaamini kwamba Mungu ana uwezo wa kurejesha situation yake.
Labda Pastor umalizie na namba, labda kuna watu ambao wangependa kukutafuta kupigia simu.
Na nitapeana nambari yangu hapa popote ambapo labda ungependa ushauri wa kiroho. Na kabla nipeane nambari, ni lazima niwakumbushe kuhusu foundation ambayo niko nayo ya kusaidia watu kwenye slum. Na hivi karibuni tumeathirika sana kwenye slum. Kuna watu ambao unakuta wengi wao wamepelekwa na maji, vitu zao zimepelekwa na maji, hata wengine hawana hata blanketi kwa nyumba, wengine hata hawana mattress hata kwa nyumba. Na labda uko mahali pale, labda unaweza kutupatiana, unaweza kupeana mattress hata 3 ama 5 ama 10 ama 20, tutashukuru kama wewe unaweza kutupatia mattress kwa sababu ya watu ambao wameathirika, ama blanketi, tutashukuru sana, kwa sababu hii kazi siwezi fanya peke yangu, nahitaji pia watu wa kusimama na mimi tufanye hii kazi ya Mungu. Na labda unaweza kusimama hata na hii huduma katika namna yoyote, basi Mungu atakubariki. Na hiyo foundation inaitwa Penina Rasugu Foundation, ambao tunasaidia watu kwa slums kule. Na wewe kwa mahali pale unataka msaada wa kiroho, kuna mambo inakusumbua katika maisha yako, ama pia wewe destiny yako pia unaona kwamba ina changamoto na ungehitaji usaidizi wa kiroho. Nambari yangu ya simu ni 0722 744 672, 0722 744 672. Shalom, Mungu awabariki.